Waswahili hawakukosea kusema penzi ni kikohozi kukificha huwezi, na pia Waswahili hawakukosea kusema kwamba mapenzi ya kweli siku zote huwa hayafi. E bana, hichi ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni dhahiri shairi kinaonyesha kwamba watu hawa wapo kwenye penzi zito kabisa. E bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee basi kuwa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Africa TV. E bana, leo tarehe 1 mwezi wa 5, kuna vitu ambavyo vimeonekana vimeshtua watu wengi sana kupitia Insta story ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Wameamua kushare upendo ambao umedhihirisha moja kwa moja kile ambacho kilikuwa kinasemwa kwa muda mrefu, kile ambacho Diamond Platnumz ama Zuchu alishawahi kukiongelea kupitia mtandao wake wa Instagram na kusema kwamba ana mpenzi ambaye anamjali na kumpenda. Tuliona hata pia kuna zawadi ambazo zilikuwa zimetumwa kwa Zuchu kipindi kile ambapo Diamond Platnumz alienda Marekani kwenda kufanya kutangaza EP yake ya 4. Tunajua mambo mengi sana ambayo aliyafanya kule. Kikubwa tunampongeza Diamond Platnumz kwa kuonyesha ukubwa wake katika nje ya nchi ya Tanzania, yani kimaanisha uko Marekani ameitangaza vizuri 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 Tanzania kwenye mapo. Bana, kitu ambacho tulikiona Zuchu siku moja alionekana akipokea mzigo na kusema kwamba rafiki yake ama mpenzi wake ama kipenzi chake ama rafiki yake wa karibu kabisa, mpenzi wake wa karibu kabisa, yule ambaye siku zote anamnyima usingizi, yule ambaye siku zote anamfanyia ngoma, anamtolea ngoma na kumuimba kule ndani. Tumesikia mashairi mengi sana Zuchu alishawahi kuzungumza kuhusiana na mpenzi wake mpya ambaye anamjali sana, na tuliona ile video ili trending sana kusema kwamba Zuchu amepokea zawadi kutoka Marekani. Zawadi hiyo maana ilikuwa ni ya Diamond Platnumz, kutokana na kwamba Diamond Platnumz alikuwa katika nchi ya Marekani. Hilo ni swali ambalo kiukweli lilikuwa lina majibu moja kwa moja. Na kitu kingine ambacho kilishangaza watu wengi ni pale ambapo Diamond Platnumz alionekana akiwa anawasiliana na Zuchu kupitia video call. Watu wengi sana hawakuamini kama Diamond Platnumz atakuwa na Zuchu, waliona kama ni masiara. Hata yeye mwenyewe Diamond Platnumz hakuwahi kukiri kwamba ameshawahi kuwa na mahusiano na Zuchu ama yupo kwenye mahusiano na Zuchu, na yeye siku zote akiulizwa hilo swali anasema yeye ni msanii wake ama ni msanii wake tu kwa namna moja ama nyingine. Hilo alipingiki, tunajua Zuchu yuko katika record label ya WCB na bosi wake ni Diamond Platnumz. Wamekuwa wakificha hivyo, lakini kupitia video ama kupitia picha ambazo wameamua kushare hii leo siku chache kabla ya watu kumaliza mfungo wa Ramadhani, watu kuingia kwenye sikukuu ya Eid na kusherekea, tumeona wameposti picha pamoja wakiwa wamevaa wamependeza. Mmoja amevaa kanzu ya kujistiri vizuri kabisa Diamond Platnumz, pamoja na Zuchu naye amevaa nguo ya Kiislamu ambayo kiukweli imezua gumzo sana kwa watu wengi kuuliza ni nini ambacho kinaendelea. Abana, asante kwa kunisikiliza, uwe na siku njema. Asante sana.